Nafaa. Tuna changamoto ya renewable energy, tuna changamoto ya gas. Najua sehemu nyingine wanasema pump, wengine wanaita gas, wengine wanaita whatever. Kwa hiyo bado mtoe elimu na mnafanya vizuri. Kwa hiyo niwashukuru kwamba mnafanya hivyo, na nitumie nafasi hii, samahani sana kwa mlionialika watu wa Puma, samahani sana, tatumia forum hii vile vile kutoa maagizo kwa wenzenu. I know you are in competition, lakini mambo mengine ni ya msingi. Lazima wote mnaofanya biashara ya mafuta mzingatie leseni zenu na condition zilizopo, mzingatie quality, mzingatie tahadhari za kiusalama na muendelee kutoa huduma nzuri, na mzingatie misingi halali ya kufanya biashara kwenye soko. Si vizuri mkacollude ili kuweza kupanga price. Zingatieni misingi ya soko huria. Mnafanya vizuri, serikali inatoa huduma kutokana na biashara, shughuli mnaofanya, tunapata huduma, magari yanapata huduma, yanasaidia katika huduma za jamii, lakini vile vile yanasaidia katika shughuli za kiuchumi. And above all, mnapata kidogo, mkisha break even mnapata ziada kidogo ambayo inasaidia kwa serikali kuweza kupata kodi na kupata share zake, inaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Bahati mbaya sana, biashara mnayofanya inafanywa sehemu zote duniani na watu wanasafiri, na expectation zao ninapoenda katika nchi nyingine, whether ni Africa, whether ni Asia, whether ni Europe, whether ni Marekani, nategemea same kind of service and quality kama anayopata nchi nyingine. Kwa hiyo mna competition ya ndani, lakini mna competition ya kimataifa. Nikija mimi sisemi nimekuja Tanzania, no, nataka huduma, na mara zote nitarefer nilipoenda sehemu nchi fulani, this how it was. Kwa hiyo bado msiangalie tu kwa soko la ndani, endeleeni na siku zote msio watu wa kufuata, be a trendsetter, wengine wafuate nyinyi. Having said that, najua Tanzania wengine watakuwa wananisikiliza, lakini kwa ajili ya mtendaji mkuu imebidi nichanganye kidogo. Nawashukuruni sana kwa kunialika, na sasa natamka nimeizindua rasmi wiki ya wateja wa shirika au kampuni ya Puma, na niwaombe wananchi basi watumie nafasi hii ambayo ni bure tu waweze kupata elimu ambayo itasaidia sana. Asante.
Maadhimisho haya ya mwaka wa 2020 yatafanyika katika vituo vyote vya mafuta vya kampuni ya Puma duniani, na kwa hapa Tanzania tutaadhimisha katika mikoa yote nchini ambako Puma inafanya biashara ya vituo vya mafuta kuanzia tarehe 30 Novemba mpaka tarehe 4 Disemba. Wiki hii ni muhimu sana kwetu kama kampuni ya mafuta kwa kuwa inatupa wasaa wa kukutana na wadau wetu katika biashara ya uuzaji wa mafuta vituoni, ikiwemo wamiliki wa maduka katika vituo vyetu, waendeshaji wa vituo hivyo, na kwa namna ya pekee kabisa wateja wetu ambao ndio roho na moyo wa kampuni yetu. Sisi kama kampuni kwa upande mmoja na wadau wetu kwa upande mwingine, tunapata fursa ya kujadiliana na kupata maoni yao juu ya mambo Muhimu kama umuhimu wa mteja katika biashara yetu, ubora wa bidhaa na huduma zetu vituoni, usalama na afya eneo la kituo. Asanteni.